E bwana, hii ni Wasafi Media na hapa ni makao makuu ya EWURA nchini Tanzania, na leo kaimu mkurugenzi wa EWURA Godfrey Chibulunje ameweza kuzungumza na waandishi wa habari, na kubwa zaidi ambalo amelizungumza ni kuhusiana na punguzo la tozo ambalo leo pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kulizungumza hilo na kuzitaka mamlaka mbalimbali kuhakikisha kwamba wanazishusha hizo tozo. Sasa leo Godfrey Chibulunje naye pia ameweza kuzungumza kuhusiana na hizo tozo, lakini pia bei ya mafuta. Na hizi ni taratibu zao za kila mwezi kuzungumza na waandishi wa habari kwa ajili ya kueleza bei za mafuta kwa mwezi huo. Na hii leo ni Oktoba 5 mwaka 2021 na ripoti zinazungumza hivyo. Hii ni Wasafi Media, mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya na nikiripoti kutokea makao makuu ya nchi jijini Dodoma.
Ndugu waandishi wa habari, kwa ujumla marekebisho haya kwa tozo mbalimbali ambazo zimepunguzwa yanawanufaisha Watanzania kwa kupunguza matumizi ya fedha kwenye matumizi ya mafuta kwa kiasi cha shilingi bilioni 102. Nitoe tu mfano, kwa mfano kwa bei za mafuta kwa bandari ya Dar es Salaam, lita moja ya petroli kama tungeenda kwa bei halisi ambazo zinatakiwa kuwepo kuanza kutumika kesho, zingeongezeka kwa shilingi 145. Sasa uone kwamba serikali imeamua kuchukua juhudi za kuweza kuangalia eneo hili, lakini badala yake sasa bei imeongezeka kwa shilingi 12 tu. Kwa hiyo ni juhudi kubwa zimefanywa na serikali kuangalia kwamba bei isipande kwa kiasi kikubwa. Tunawapa listi ya bei katika maeneo mbalimbali. Kwa Dar es Salaam kwa mfano, bei ya lita moja ya petroli itauzwa kwa shilingi 2439. Wakati lita moja ya dizeli itauzwa shilingi 2261, lakini lita moja ya mafuta ya taa itauzwa shilingi 2188. Tukiangalia kwa Tanga, lita moja ya mafuta itauzwa shilingi 2478, lita moja ya dizeli itauzwa shilingi 2245 na lita moja ya mafuta ya taa itauzwa shilingi 2234. Wakati kule Mtwara bei moja, lita moja ya mafuta ya petroli itauzwa shilingi 2455, lita moja ya mafuta ya dizeli itauzwa shilingi 2279 na mafuta ya taa yatauzwa kwa shilingi 2260. Serikali bado inaendelea kuangalia maeneo mbalimbali ambapo inaweza kutoa unafuu zaidi. Kwa huu ni mwanzo tu, imeangalia maeneo machache ya tozo zinazotozwa na taasisi za umma, lakini itaenda kuangalia maeneo mengine ili kuweza kuleta unafuu zaidi. Kwa hiyo tunaomba uchukue ujumbe huu na tutatoa tangazo hili liweze kuendelea huko kwa wananchi, lakini ni juhudi kubwa zinafanywa na serikali kuhakikisha kwamba wananchi hawalipi gharama kubwa kwenye mafuta, lakini pia ili kuweza kuwezesha viwanda vyetu kufanya kazi kwa ufanisi na kuweka bidhaa mbalimbali zikiwa katika bei nafuu, lakini pia na huduma nyingine za kijamii, kwa mfano usafiri, visiendelee kupata athari kubwa. Kwa hiyo serikali bado inaendelea kuliangalia swala hili.